Na tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine inaeleza kwamba jeshi la Uganda UPDF linaendelea na operesheni zake DRC, ambapo limetangaza kuwa baadhi ya waasi wa kundi la ADF wakiwemo makamanda wao wakati wa mashambulizi ya anga na mizinga katika misitu ya Beni kaskazini mwa DRC chini ya milima ya Rwenzori. Austere Malivika anayefuatilia taarifa hii kwa makini anatuarifu.
Meja Jenerali Kayanja Muhanga, kamanda wa jeshi la UPDF ambaye ni kiongozi wa operesheni za kijeshi katika misitu ya Beni, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, asema jeshi lake limefanikiwa kushambulia kambi muhimu ya ADF na kuwaua baadhi ya waasi na makamanda wao.
Intelligence ambao tunapata kutoka kule kwao ma ADF, tunajua kwamba walipata majeraha mingi na walipata vifo mingi, watu waliumia katika kambi za terrorists hawa wameumia. Hiyo information tuko nayo, tunajua, tunasikia kwa communication na human intelligence.
Tangu wiki iliyopita, jeshi la Uganda UPDF limejiunga na jeshi la Kongo FARDC katika msako wa waasi wa kundi la ADF Kivu Kaskazini pamoja na Ituri, ambako maelfu ya watu wameuliwa kinyama kwa risasi, mapanga na hata visu, Uganda ikitumia mizinga na hata ndege za kivita.
Tulitumia vifaa kama Air Force, tukatumia na artillery kuteketeza zile ngome za ADF sehemu za kambi ya Yua, sehemu za Tondoli, sehemu za Maisafi, sehemu za Nobil. Kwa sasa hivi tumeingiza infantry ground forces ambazo zitasongelea kambi hizi tena kuhakikisha kwamba tunamfanyia huyo adui ya ADF.
Hata hivyo, jeshi la Uganda limesema kwamba limekabiliana na changamoto za barabara katika misitu ya Beni, Semuliki na kupelekea operesheni za kijeshi kuwa ngumu. Ndio sababu wameamua kuanza kutengeneza barabara ambazo zitasaidia jeshi kutumia silaha nzito nzito kwa kumaliza waasi hao ambao wameyumbisha usalama wa Kongo na Uganda.
Tuko tutaenda, isipokuwa tu mabarabara ya Eastern DRC unajua namna iko mbaya. Tuko tunatengeneza mabarabara kwanza, tukiungane na marafiki yetu ya FADAC. Tuko kutengeneza mabarabara katikati ya mkakati hapa namna nilivyoeleza, katikati ya mkakati na River Semuliki, halafu baadaye yake tutaweza kusongelea adui na kumpiga kabisa.
Jeshi la Kongo kwa upande wake likisema hatua ya kufanya operesheni za pamoja ni hatua nzuri ya ushirikiano kuweza kumaliza tatizo la waasi kwa kutumia majeshi ya Afrika yenyewe.
Un mouvement terroriste
Kupambana na makundi ya kigaidi barani Afrika na duniani kote ni kazi ya pamoja, yaani majeshi mawili yanaweza kushirikiana kuhakikisha kwamba usalama unarudi.
en Afrique et partout dans le monde, c'est toujours une mission d'ensemble. Entre les deux armées ou plusieurs armées peuvent s'organiser pour faire face
DRC na Uganda wamegundua hilo na wanahakikisha kwamba tunatia nguvu katika kupambana na waasi wa ADF.
à cet ennemi.
Operesheni za pamoja kati ya jeshi la Uganda na FARDC ya Kongo zimeungwa mkono na wakazi wengi ambao walikuwa wamekata tamaa ya uwepo wa amani mashariki mwa Kongo, ambapo Umoja wa Mataifa upo kupitia MONUSCO kwa zaidi ya miaka 20 hadi sasa, lakini makundi ya waasi yakiongezeka kila siku. Austere Malivika, Sauti ya Amerika.